Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya kuongea na bodaboda, tunakuja kuongea na wazazi ambao wanamiliki watoto nyumbani, tuweze kusikia maoni yao na ushauri wao kwa vijana. Shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Kashinde Medi, ni mkaaji wa kijiji cha H397.
Kwa hichi ambacho wanafanya vijana wa bodaboda ambao wanaendesha vyombo vya moto, unaweza kuwashauri nini wewe kama mzazi?
Tunawashauri kila siku itwayo leo kwa sababu ya uendeshaji wao, hawaendeshi vizuri kwa ujumla, kama vile wanavuta bangi, na kila siku mzazi, kila yeyote analia kwa sababu ya watoto kwa ajili ya kuwashauri, lakini bado akili zao hazitumiki vizuri.
Wewe kama wewe ukanunua pikipiki, ukamwonyesha kijana wako anaendesha pikipiki sio anavyochezesha pikipiki pale vile, unaweza kufanyeje?
Na mpaka hivi ni mfano hai nina pikipiki nyumbani. Mpaka hivi kijana wangu au yeyote nayeendesha pikipiki yangu namshauri aanze kuendesha vizuri, au watoto wengine waendeshe vizuri, lakini hawasikii, masikio yao ni magumu sana.
Ukamkuta anachezea pikipiki vibaya vile, anazunguka na mkono mmoja, mara anakwenda spidi, afanye nini? Wewe kama unaona ukambatisha kwa macho yako, maamuzi gani ambayo utachukua kwa yule mtoto?
Na sasa hivi tuko tunatamani tuende kunyang'anya zile pikipiki tukae nazo sisi wazazi, lakini hatuwezi, wako wanakimbia nazo, wanatushinda.
Kwa hiyo unaweza kuwashauri tu kikubwa zaidi wafanye.
Tunawashauri waache ule uendeshaji wao ambao sio mzuri, unahatarisha maisha yao.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana baba.
Mungu akubariki.
Amen, amen.
Bado tuko hapa tunaongea na wazazi kuhusiana na swala nzima la wabodaboda wa hapa nyumbani kwa mwendo kasi wanakuwa wanaongoza zaidi. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia, bado tunaongea na wazazi kuweza kupata ushauri wao kwa vijana ambao wanaendesha vyombo vya moto hapa nyumbani. Habari saizi?
Salama, naitwa Hamisi, mkaaji wa kijiji cha Rawane.
Kwa majina pale, unaweza ukashauria nini wa bodaboda mpaka sasa kwa hii hatua ambayo tumeiona hapa usoni?
Kwa ushauri wangu wazidishe sana kupunguza mwendo kasi. Wapunguze mwendo kasi.
Hivi kwa haraka haraka mwendo kasi unaweza kutokana nini? Kwa sababu inaweza kitu gani ambacho kinasababisha mpaka wanakuwa wanaendesha mwendo kasi vijana hapa nyumbani?
La hapo siwezi nikazungumza tofauti na vijana tu wako wanajichanganya sana.
Punguze mwendo kasi.
Wapunguze mwendo kasi tena sana.
Na pia hizi vurugu ambazo wanakuwa wanatia msibani, wewe kama unaweza kuambiaje?
Waitulize, watulize.
Watulize msiba. Asante kwa muda wako.
Asante sana. Na nyinyi nawashukuru sana.
Nashukuru sana.
Ndio hivyo.
Asante sana. Haya. Na mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa tunaongea na wazazi na umesikia sana kuambia, naye anakuambia kuwa wajitahidi kupunguza mwendo kasi, kwa maana mwendo kasi ndio vyanzo vya ajali barabarani. Na hii hapa itakuwa ni fundisho kwa wengine bodaboda ambao wana akili, ambao wana busara, kwa kuwa ni tukio ambalo limetokea hapa nyumbani na wameshuhudia kwa macho yao. Kwa hiyo kikubwa tu ni wenyewe kufanyia kazi. Leo kwa mwenzako, kesho kwako.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Usichekelee na wala usipotezee. Na ulikuwa nami J4G nyuma kamera akiwa ni Seldo HD, tunakuletea moja kwa moja kipindi kizuri cha ushauri kwa bodaboda, na hapa ndio mwisho kwa wakati mwingine.